Angeambia hivyo mlifanya mbaya sana. Mbona mnapia kijana mdogo hivyo? Na by the way kijana mimi namuinamishia zaidi. Juu yeye anaongea akiwa kwa serikali. Eh? Anaongea akiwa kwa serikali. Wachana na hawa watu wakina Jacaranda hao. Hao hakuna kitu wanaongea. Leo nilikuwa nataka kuongea na Waluhya. Watu wa Mrembe. By the way, nyinyi watu wa Mrembe, nyinyi mnakuwaga na bidii moja kubwa sana ya kutafuta makazi. Bidii mnakuwaga nayo sawa sawa. Lakini ile kitu huwa inamuharibia ni huyo mtu anaitagwa Francis Atwoli. Huyo mtu by the way, msipojihadhari na yeye, huyo mtu atakuja mtumbukiza kwa shimo ingine mbaya sana. Juu nyinyi huyu mzee bado mnamuamini, na huyu mzee anakuwaga by the way anawauza. Anawauza kwa machama. Juu huyo mzee kwa ukweli sasa yeye ndiye anasimamia kotu. Yeye ndiye mkubwa wa wafanyikazi. Na hakuna kazi anatafutiaga Waluhya. Huh? Yeye ni Afrika mzima, yeye ndiye anasimamia makazi. Eh? Na Waluhya ukiangalia huku wanaangamia kuangamia. Huh? Wanajituma. Huh? Juu by the way ile kazi watu Waluhya wanapeagwa kazi mingi huwa ni ya masoja ya usiku. Washinde wakichunga mpaka usubuhi. Eh? Na sasa hata hii Nairobi by the way ukikuja saa hii uulize wale watu wanakanyangagwa na magari zaidi kuanzia saa 10 mpaka saa 11 wanakuwaga ni Waluhya. Wakitoka kazi juu wanakujaga haraka haraka, eh? Waende kwa manyumba, eh? Wakute bibi kama hajaenda, eh? Ndio na yeye akuja mpe hizo mabaridi. Na yeye bibi akitoka hapo anaenda kwa kazi ya kufua, eh? Na ukiangalia ule mtu anasimamia kazi hii Kenya ni Atwoli, eh? Na huyo mtu ni kuwauza tu anawauzaga, eh? By the way hata sasa tukisema Waluhya mnakuwaga mko wengi sana, eh? Sasa angalia pesa kama hii ni 1000. Hii nayo ni 100. Sasa ukiangalia hii 100 hakuna vile utaiweka hapa juu iwe hivi, 1000 itakuwa inaonekana. Itabidi uiweke hivi. Sasa unaona 100 imefichwa. Kwa hivyo sasa nyinyi mnakuwaga mko wengi kuliko hii. So nyinyi ndio mnafaa saa yote muwe juu, na ndio nawaambia mtengeneze chama yenu. Uone vile mtakuwa juu. Hmm? Sisa yote juu hata hii Nairobi sasa ukauliza watoto wale watu wanagongagwa na gari kuanzia saa 11. Watakuambia ni Waluhya wakitoka kazi ya soja. Hmm? Aende akute bibi kama hajatoka, bibi na yeye ape hizo mabaridi, bibi na yeye ande kazi ya kufua manguo. Na ule mtu anasimamia makazi zote hii Kenya ni huyo Atwoli na ni Mluhya. Hmm? Huyo mtu tu ni kuwakulia na wakuliaga ndani. Eh? Kijana kama huyu Salasya alipigago kama anasikia ama kama alikuwa hapo na hawezi ongea. Huyu mtu ni rafiki ya Raila, ni rafiki ya Ruto. Angeambia hivyo mlifanya mbaya sana. Mbona mnapia kijana mdogo hivyo? Na by the way kijana mimi namuinamishia zaidi. Juu yeye anaongea akiwa kwa serikali. Eh? Anaongea akiwa kwa serikali. Wachana na hawa watu wakina Jacaranda hao. Hao hakuna kitu wanaongea juu hao wako kwa serikali. Eh? Lakini huyu anaongea akiwa kwa serikali. Na anaongea vile mwananchi anaongea saa hii. Na ukute huyo mtu anakuja kupigwa juu ya kuongea ukweli. Eh? Na vijana kama hao ndio nataka sasa wasimame, hata wasimame ma president. Tuwape kina Babu Owino. Kwani wazee ndio watakuwa wanakalia hizi viti? Hata huyo Atwoli atoke hapo akwende. Eh? Kijana kama huyu ukiangalia Salasya, huyu sasa ni mtu amebakisha more than 50 years akufe. Eh? Mtu kama Raila ni mtu wa miezi 3 ama 90 days aondoke. Eh? Huyu kijana sasa ndio tutawachwa na yeye. Eh? Na yeye anajua ile mambo amepitia, kwa hivyo hawezi kubaki kutupitishia mambo kama hiyo amepitishiwa. So Waluhya mjichanue sana, muache kukaa kama mafara. Eh? Tukienda kwa jamii yetu ya Central, sasa nimeangalia mitandao. Kila mtu anasema Wakikuyu, jamii zote zinasema Wakikuyu. Nyinyi sasa ndio tunaangalia. Nyinyi sasa ndio mtatuambia mahali tutaelekea. Na nyinyi ndio sasa mnafaa mtoe president. Nyinyi ndio mtasema mahali president itaenda. So lakini kuna vijana wengine huko Mount Kenya wa kupewa pesa kidogo kidogo wanakuja kuweka seti ile mkutano. Hmm? Na Ruto Central by the way ana watu. Hmm? Watu hawezi wacha makazi zao waende wamuone. Juu hata ile mambo yote ameambilia watu wa Central hakuna mradi hata moja imetendeka. Sisi tulikuwa tunadhani anakuja kufungua ile miradi imefanywa na imekwisha. Hmm? So watu wa Central mumenye inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarorwo nĩ andũ aya angĩ othe. Nyinyi ndio mtasema mahali upresident itaenda.
Kwa hivyo mkae mkijua hivyo. Sasa jamii hizi zingine zote zinaangalia nyinyi watu wa Central. Mwikare maitho.